Hawakuelewa, akawaambia ukweli. Sasa alipofika kule ni kwamba hivi ni Mungu Baba aliyesema nenda kamfufue Lazaro. Yaani ni Mungu kwanza alimwambia nenda kamfufue Lazaro. Yeye akaenda, ndo alivyoenda sasa akamwita Lazaro kutoka kaburini, akasema Lazaro njoo. He, Roho Mtakatifu alifanya kazi gani? Roho Mtakatifu yeye ndio aliyemfufua Lazaro kutoka katika wafu. Yaani yeye ndio akaenda sasa Roho Mtakatifu. Yesu sikamwita tu Lazaro njoo, katenda. Maana kazi yake ni kutenda. Yeye Roho Mtakatifu akaenda kumrudishia uhai Lazaro, Lazaro akaamka na akatoka nje. Amen. Kwa hiyo hawa wanashirikiana katika kutenda kazi. Wanashirikiana katika utendaji kazi yao. Warumi 8 mstari wa 11. Warumi 8 mstari wa 11. Warumi 8 mstari wa 11. Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu, yani anamaanisha kwamba ikiwa roho wa Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu au Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, yeye Roho ataihuisha pia miili yenu ambayo hufa kwa njia ya Roho wake akae ndani yenu. Yani hivi, Roho Mtakatifu ndio ambaye alimfufua huyo Lazaro kaburini. Huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye mimi nawafundisha habari zake ndiye ambaye alimfufua Yesu Kristo kaburini, siku ya tatu akafufuka. Unanielewa sasa hapo? Anasema hivi, huyu huyu Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Si nilishawaambia kama unapookoka Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Anasema huyu huyu Roho Mtakatifu mtakapokufa ndio atakayewafufua. Piga makofi. Kwa hiyo yani sasa hapo yani wewe ni 100% unaamini kwamba kufufuka ni lazima utafufuka. Maana Yesu kitu kilichomfufua Yesu ni Roho Mtakatifu. Yeye yani Mungu tu alimpatia tu ahadi. Akasema mwanangu, ninakutuma uende wapi duniani ukawaokoe hawa watu, uteseke ufe msalabani na utakufa. Alimwambia tu hayo maneno. Lakini yeye Yesu alikuwa hajui kama sasa hata nikifa nikienda kule chini itakuwe. Je, Mungu akisahau labda yani asahau tu asinitoe. Kwa hiyo Mungu akamwambia hivi kwamba nitamtuma Roho Mtakatifu kisha kwa huko chini kwa aje akuchukue. Ashumu sasa Roho Mtakatifu angekataa. Leo kwa hakuna salvation, hakuna wokovu. Lakini sasa kwa sababu wao wanatenda kazi kwa pamoja, tunaona Roho Mtakatifu alitekeleza ila kuchukua kule chini, akamfufua, akamrudishia uhai. Ndivyo sasa inavyokuwa na kwako pia, unavyokufa unafufuka siku ya mwisho ikifika.